Ikhwani fillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na vikao vyetu baada ya swala ya dhuhuri kuyadurusu dini yetu, maelekezo yake ili tuweze kutekeleza ibada zetu katika njia iliyokuwa sahihi na nzuri. Mbele yetu tuna kitabu tulichokuwa tushakianza kilichopewa jina Alhauru Baada Alkaur. Leo tunadurusu asbabul haur ba'da alkaur. Asbabul haur ba'da alkaur, maana yake wanasema sababu za mtu kudidimia baada ya mtu kustawi. Kwa nini mtu unadidimia baada ya kustawi? Au unaweza ukatafsiri vile vile mtu kupoteza baada ya kupata. Inakuwaje wewe unapoteza baada ya kuwa tayari wewe umepata? Au vile vile unaweza kutafsiri mtu kurejea katika upotovu baada ya kupata uongofu. Wewe alhamdulillah, Allah kakuchunga chunga ukaweza kuingia msikitini. Inakuwaje sasa msikitini huingii tena? Alhamdulillah, Allah kakuchunga chunga, unazungumza vizuri na wazee wako na familia yako. Sasa inakuwaje sasa hivi huzungumzi nao tena? Unakaa vizuri na familia yako, lakini inakuwaje sasa unarudi nyuma kwamba hukai vizuri tena nao familia yako? Sasa kuna sababu zinazopelekea hayo. Ya kwanza tushaidurusu, lakini tutazitaja kwa ujumla, alafu tutaidurusu na ya pili, dhaifu imani, udhaifu wa imani. Inakuwaje wewe huingii msikitini baada ya kuona ingia? Imani dhaifu. Inakuwaje wewe huzungumzi na wazazi wako baada ya kuwa ulikuwa unazungumza nao vizuri? Udhaifu wa imani. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili, alibtiadu anil ajwai limaniya, mtu kujitenga na mazingira ya kiimani, ambayo hii tutaingia kidogo. Kujitenga na mazingira ya kiimani, uko mbali kabisa na sehemu ambazo imani yako itakuwa, wewe unakaa mbali nazo. Sababu ya tatu, dhaghtul bia walwasat alladhi yaishu fihi almuslimu almultazim, ni shindikizo la mazingira, shindikizo la mazingira na jamii ambayo anaishi Muislamu mwenye kushikamana na dini. Ile jamii yako inakushindikiza wewe uingie katika maasi, ile jamii yako inakushindikiza wewe uache kuswali, wewe uache kheri. Shindikizo lao ni moja katika sababu za kufanya mtu arejee nyuma. Lakini sababu ya nne, dhaifu tarbiyatu dhatiya, ni ule udhaifu wa wewe mwenyewe kujilea binafsi. Unatakiwa uwe unajilealea mazingira ya kiimani. Naingia msikitini, najitahidi kutoa sadaka, ndo malezi unajipa. Sasa una udhaifu wewe wa kujilea katika imani. Lakini ya mwisho hapa akasema alistihanatu bidhunubi wal maasi, kuyadogosha, kuyadharau madhambi na maasi. Unaona hili tu, hili tu. Sasa hilo dogo tu baadaye la kusababisha unaacha yale maswali ya khairati. Sasa tukuidurusu hii ya pili, ya mwanzo tushaidurusu, ambayo inasema alibtiadu anil ajwai limania, mtu kujitenga na mazingira ya kiimani. Kivipi? Majalisul ilmi, ye vikao vya elimu hakai. Kama hivi tunadurusu hapa kwa dakika ngala 10, imezidi labda 15, yeye ana haraka, si mbaya, anatafuta maisha, lakini hakai. Na nyumbani hakai. TV akifungua kuna darsa, hazifungui darsa, yeye anafungua mambo mengine. Kwa hiyo hilo lazima litakufanya wewe urejee nyuma baada ya wewe kuwa ushasonga mbele. Walmasajid, mtu hataki kukaa misikitini. Walquran, hataki kusoma Quran. Warifqatu saliha, kukaa na marafiki waliokuwa wema, anakaa mbali nao. Walqudwatu, na kukaa watu wenye kigezo, si watu wakorofi, unakaa na watu wazuri. Wa qiyamu llail, na kusimama usiku, hata angalau uswali rakaa tatu, unaswali mbili, unatoa salamu, alafu unaswali moja, halafu endelea na yako. Hafanyi hata hilo.
Wal adhkar, na dhikri zile za kulala, za kuamka, hafanyi chochote. Akiingia msalani, sasa na alivyoingia Keproni, sasa na alivyoingia Thomas, sasa na alivyoingia Angelica na wengineo. Wakati wewe Muislamu unataka uingie na dhikri, ukitoka msikitini unatoka na dhikri, ukiingia na dhikri, alimradi huyo ndo Muislamu. Wewe uko mbali navyo kabisa, hivyo utarudi nyuma tu. Walibtiadu an hadhihi alajwa alimaniya, na kule mtu kukaa mbali na mazingira haya ya kiimani, yuaddi ila taraju, inampelekea yeye kurudi nyuma katika kufanya mambo ya kheri. Walintikasu, na kuporomoka kabisa. Maana utarudi, mfano ulikuwa unajikuta uko safu ya mbele, inaendaenda unajikuta safu ya mbili, ya pili, inaendaenda ya tatu, ya nne, ya tano, mwisho uko nyuma kabisa. Mwisho watu washatoka, wewe ndio unaingia. Mwisho unakuja mlango ushafungwa, ndio unataka kuingia, mwisho huingii kabisa, kwa sababu wewe umekaa mbali na sehemu kama hizi. Fa idha ibtada almar'u an ikhwanihi as-salihin, basi mtu anapokaa mbali na ndugu zake wema, fataratan tawila, kwa kipindi kirefu. We hukai na watu wako wema kwa kipindi kirefu. Mfano lisafar, pengine wewe uko safarini, we kutwa Dubai, Bangkoki, wapi, ukirudi hapa unakaa kidogo umetimua. Huna vikao vya watu wema, hukai nao kwa sababu ya safari au wadhifa au kazi. Hapa hapa uko hapa hapa, lakini umetingwa na kazi, duka linakusumbua nini, sijui ofisi inakusumbua, uko ofisini, wizara fulani uko. Ukimaliza hapo unarudi nyumbani kulala, unatoka saa 4 za usiku, saa 2 za usiku, hukai. Vikao hivi vitasababisha ukutane na mambo ya shari. Kwa hiyo anasema walwadhifa au nahu dhalika, au mfano wa hayo, fa innahu, kwa hakika mambo hayo, yaftaqidu aljawa alimania, atakosa yale mazingira ya kiimani, wayadhufu, na atadhoofika, wayatarajau, na atarudi nyuma, anil iltizamihi, kutokana na kulazimiana na mambo ya dini, yatakaa mbali naye. Idha lam yatadarak nafsahu, endapo kama mtu huyu hajaiwahi nafsi yake. Kama hujaiwahi nafsi yako, basi haya mambo yatakukuta tu. Kwa hiyo miongoni mwa mambo yanasababisha urudi nyuma baada wewe tayari ushasonga mbele ni hili swali la wewe kukaa mbali na mazingira ya kiimani. Haya mazingira ya kiimani yanatengenezwa na yapo humu mjamii wetu, yanatengenezwa. Sasa wewe ukikaa mbali basi utajikuta maanake mimi siku hizi najihisi hivi, na maanake hivi, sijui na shetani gani, na tatizo. Huna tatizo lolote wewe, umejitenga na mazingira haya. Qala al-Hasan al-Basri, amesema al-Hasan al-Basri rahimahullah, ikhwanana, ndugu zetu wa kiimani, wale wema, ndugu zetu wa kiimani, ahabbu ilaina, wanapendeza zaidi kwetu, min ahlina, kuliko hata familia zetu. Sisi tunawapenda ndugu zetu, yani kama hivi ndio umekuja hapo umekutana na sisi ndugu zako wa kiimani. Sasa sisi tunapendeza zaidi kuliko watu wa nyumbani. Kwa nini? Anataja Hasan al-Basri anasema lianna ikhwanana, kwa sababu hawa ndugu zetu wa kiimani, yudhakirunana bil akhirah, wanatukumbusha akhira. Ukikutana na watu msikitini kama humu unakumbushwa akhira. Wa ahluna, na nyumbani kule watu wetu wa nyumbani, yudhakirunana bidunia, wanatukumbusha dunia. Mchele hakuna, maanake tufungue biashara hii, maanake hivyo unakumbushwa hivyo, maanake babake nimekutana na tuition nzuri, mtoto tumpeleke tuition ile, hivyo tu. Hakwambii akakukumbusha jambo la kiakhera. Story ndo hizo tu. Mkuta mume wangu siku hizi bwana nina mawazo mengi sana, maanake na si hivi tunavyokwenda, maanake kama hii nyumba tuiuze ili tu, hivyo. Kwa hiyo Hasan al-Basri anasema ndugu zetu wa kiimani ndo wanaopendeza zaidi, kwa sababu angalau wanakumbusha akhera, ndo vikao hivi na vinginevyo. Lakini ukirudi nyumbani hukutani nayo haya, unakutana na mambo Na mambo mengine. Basi anasema faala almuslim, basi ni juu ya Muislam an yuhafidha ala iltizami, ahifadhi juu ya kulazimiana na dini yake, bimujahadati nafsihi, kwa kupambana nafsi yake. Pambana na nafsi yako, ala tawajudi fi hadhihi alajwai alimaniya, ili aweze kuwepo katika mazingira ya kiimani. Ili uwepo katika mazingira ya kiimani, lazima upambane na nafsi. Useme sasa mimi nakaa dukani pale asubuhi, nikirudi nyumbani pale mimi nalala tena, nimechoka na kuwa sitaki chochote. Lakini pale pashaanzishwa pengine kitu kizuri, dakika 10 pale 15 hawafiki, ache nikae nipate mawili matatu, alafu rudi dukani, alafu rudi sokoni, alafu rudi kazini, hivyo. Lakini wewe utaipanga hii time hii, unasema hii time hii sio kuswali tu nikatafute kula, cha kuswali tu subiri nilale kidogo ili nirudi. Lakini vikao kama hivi hutaki kuvikaa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe ili tushikamane na dini, tusije tukaingia katika sababu hizi zinazosababisha alhaur baada alqauri. Hadha wallahu a'la wa a'lam. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Kesho inshallah tutakuja kuidurusu ya tatu na ya nne na ya tano insha Allah. Tunatumia muda mchache tu. Barakumullahu fikum.